Acheze tena mpira.
Si umeiona shughuli aliyoifanya? Sasa wewe usipochezea Simba utachezea timu gani? Yaani wewe nchi hii usipochezea Simba utachezea timu gani? Timu ambayo yenye mvuto. Wewe umeona rais wa FIFA, mashindano makubwa yanakuja kuanzishwa Afrika, amekuja kufunguliwa wapi? Tanzania.
Tanzania, yeah.
Na timu gani? National Rally na nani? Na Simba. Mashabiki bora wanapatikana wapi? Sasa wewe rafiki yangu, wewe usipokuja kuchezea Simba utachezea timu gani? Kwa nini asiseme mimi nisipochezea Yanga? Kagoma yule pale, achana na wewe, Kagoma yule pale. Si walikuwa wamemtangaza miezi miwili kabla kwamba ni mali yao wameshamsajili. Lakini karudisha hela zao, anakuja wapi? Anakuja Simba, kwa sababu Simba ndio timu yenye mvuto. Na mashindano ya shirikisho yatakuwa makubwa kuliko klabu bingwa. You going to see.
Yeshakuwa. Sio yatakuwa, yeshakuwa.
Umeelewa?
Shirikisho.
Shirikisho yatakuwa makubwa kuliko klabu bingwa. Ndio mashindano yenye mvuto, kwa sababu Simba, wherever Simba walipo ndipo mashindano yanakuwa na mvuto. Umeelewa?
Kwa hiyo shirikisho itakuwa ni mashindano makubwa kuliko klabu bingwa. Tunajua
Yeshakuwa, sio
Yawe
klabu bingwa
itakuwa.
mara ngapi sasa klabu bingwa si
tuna
Yeshakuwa.
imechezwa jana? Nani wewe kwanza ngoja nikwambie. Jana si imechezwa klabu bingwa?
Klabu bingwa jana
Umeona nani anahangaika?
Kuna nini?
Watu wengine walikuwa hawajui kama jana kuna mechi.
Kuna mechi.
Lakini watu wanasikia Simba anacheza lini? Mpaka Miki JR nani wapi Ghana anauliza Simba inacheza lini? Lakini jana kulikuwa hakuna, kama kulikuwa hakuna mashindano.
Tanzania kuna mechi.
Umeelewa? Watu wanasubiria mashindano ya shirikisho. Kwa sababu Simba alipo ndipo panaponoga. Si umeona hiyo? Mpira umeisha lakini bado watu wako uwanjani tunasherehekea. Kwa mbona si mike unaona zilivyojaa hizi?
Baya ubwela. Ubaya ubwela.
Sawa, kuna baadhi ya mashabiki Miki aliwahi kuwaposti wanamtukana. Hapo hii ileta mtazamo gani wanamtukana
Hao watakuwa sio watu wa mpira, kwa sababu huwezi ukamtukana mtu ambaye ni mtu wa mpira. Mtu wa mpira anakwenda kujibu maswali kwa fact, sio kwa kutukana. Umeelewa eh? Kwa sababu kama ingekuwa kutukana hapa mimi si ningetukana. Lakini huwezi ukamtukana mtu wa mpira. Miki ni mtu wa mpira. Kwa hiyo vitendo kama hivyo sisi watu wa Simba hatuna. Na ukikuta mtu wa Simba anatukana hivyo ujue sio Simba, kavaa jezi ya Simba ametumwa huyo. Lakini watu wa Simba ni watu wa mpira. Kwa hiyo sisi huwa mara nyingi tunaangalia masuala ya mpira.
Simba katika maeneo yake leo amecheza vizuri, tumeona leo goli la kwanza inatoka kwa Chef Fondoh Malone. Kwako kikosi ambavyo kinacheza, magoli yanavyopatikana, unaridhishwa na kiwango cha Simba?
Kwa nini nisilizishwe? Mpira wa sasa hivi hakuna mfungaji specific kwamba kawekwa namba 9 ndo afunge. Tatizo unajua sasa hivi watu wengi sio watu wa mpira, mpira umevamiwa. Mpira wa sasa hivi una magoli yanapatikana na mtu yoyote. Na ndio maana leo unaenda Gabriel Jesus si namba 9 Arsenal. Anayeongoza kwa magoli Arsenal nani?
Bukayo.
Bukayo Saka anacheza namba ngapi? Sijui umeelewa?
Elimu kubwa sana.
Ukienda Liverpool, mfungaji wa muda wote Liverpool, yani misimu mitatu huu wa nne. Top scorer wa Liverpool ni Mo Salah, anacheza namba 9.
Mohamed.
Bob Firmino ndo alikuwa nani? Alikuwa namba 9, alikuwa anaishia na goli 6. Lakini muangalie kazi anayofanya uwanjani. Tatizo la wachambuzi wengi wa sasa wa mpira, mpira wameuvamia. Mtu ana miaka 25 anachambua mpira. Leo ukienda Uingereza unakuta pale idara ya center forward unamkuta Michael Owen.
Mawakala maliza kabisa.
Ukija kwenye midfield unamkuta Paul Scholes ndo kakaa kwenye kiti anachambua mpira. Ukija kwenye mabeki unamkuta nani? Rio Ferdinand. Ina maana hawa ni watu wakubwa waliofanya makubwa ndani ya mpira wa dunia. Lakini leo mtu unakakuta kajitu, yani hata mpira akajacheza, kana miaka 24, kalitakiwa kae kwenye on the pitch in order to play a football, but anaenda anazungumzia mpira. Mpira utaujua wapi? Mwangalia Mlikiemba anavyozungumza mpira, alafu angalia hawa wachambuzi wenu wanavyozungumza mpira. Umeelewa? Kwa ni vitu vile tofauti, bahasha zinawaponza. Na hata nyinyi waandishi bahasha zinawaponza, tunaziona bahasha mnapenyezewa live, zinaonekana uwanja wa Taifa na clip tunazo. Amzungumzi uhalisia wa mpira. Leo mtu mpira anakuambia timu inahitaji muunganiko. Kuna muunganiko, timu za taifa basi zingekuwa zinawekwa kambini miezi mitatu ili zizoeane. Lakini timu ya taifa leo inaitwa siku 3 tu. Watu wanaenda wanacheza wanapata matokeo. Kwa hiyo mpira uko hivyo. Haya sasa angalia aibu waliopata. Walikuwa wanasubiria muunganiko, wasubirie muunganiko wa wazazi wao wakati wanatafuta watoto.
Nawaambie kabisa kwa kuambia kabisa yani. Hii ule mkataba wa TFF sisi tunajua bado upo. Mkataba wa TFF ule na GSM bado upo. Kwa sababu haiwezekani mpaka saizi ni timu 7 na bado zinaendelea. Timu zinaendelea kudhaminiwa na GSM mpaka zishe kwenye ligi. Tutabaki Simba na mbishi mwingine yoyote atakayejitokeza.
Sasa wao waendelee kudhamini, sisi tunashinda mechi zetu, ndio mkakati wa mwaka huu.
Basi.
Yaani sasa hivi ubaya ubwela, si kazi yetu kushinda mechi. Asante.